Pale ambapo nimefikia nimechoka. Naona nikamwambie mama, labda anaweza pata suluhisho la kutatua shida yako.
Nashindwa mimi naanzaje kumwambia mama na ihali unajua imetokea tu ghafla. Sikuwa hivyo tangia mwanzo baby.
So, unafurahia jinsi ambavyo mama ananifanyia, si ndio? Kila siku mama ananitolea mabango. Mama ananiongelea maneno makali ambayo yananiumiza. Haya yote kwa ajili yako wewe. Nimechoka mume wangu.
Baby.
Nimechoka.
So naomba univumilie tu, labda nitatafuta suluhisho tu mke wangu. Mbona tuko na wewe, hii kitu ni taenda hivyo tupate suluhisho tafadhali.
Unatafuta suluhisho mpaka lini? Mpaka lini? Nimechoka jamani, mama yako ananitolea maneno makali. Haya yote nayavumilia mimi. Nimechoka. Mimi naomba niondoke.
Nipe tu muda mchache tu, na nina imani kwa hii shida itaisha na tutaweza kupata watoto na tutakuwa na familia. Maana pia mimi ni furaha yangu wapo nitakuwa na mtoto ananiita baba. Eh? Tafadhali mke wangu. Useme hivyo unavyosema baby, tafadhali.
Nimekupa muda. Tumeenda kwa waganga, tumeenda kwa mapasta, tumeenda hospitalini. Lakini shida ni ile ile, haibadiliki.
Inafaa tuendelee kutafuta ni jinsi gani tunaweza kutatua hii shida. Si kwamba nikimbie mke wangu, nakupenda, utaniachia nani? Hii shida itaisha.
Maneno ya mama yananiumiza.
Naelewa.
Naumia kila siku.
Unakumbuka na mchungaji aliposema kuwa penye mwanadamu anapofikia mwisho, hapo ndipo Mungu huanzia. Kwa inafaa tu tuwe na subira baby. Come on. Acha kuwa hivyo.
Siri za ndoa zinaniumiza, nacheka mchana.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe, ila usimwambie mtu yeyote.
Jambo lipi hilo?
Hiyo ya, nina mimba, so nataka kutoa.
Mimba?
Ndio.
Ah, dadangu, pole, ila hiyo mimba umeipata lini?
Hiyo mwanaume alinibananisha akiwa na pesa,
Ila dadangu, pole sana. Ila mimi kwenye kunishirikisha nimekuelewa, ila hapo kwenye kutoa mimba, unajua kutoa mimba kuna madhara yake. Kwanza, unaweza ukapoteza maisha yako. Pili, unaweza ukapoteza kizazi chako.
ila mimi siko tayari.
Pole sana ise. Sawa, nimekuelewa, nitakutunzia siri, sitomwambia mtu yoyote, hata mama na baba hawatajua.
Nenda kaniletee maji. Nenda kaniletee kwa glasi nyingine. Hebu nenda kaniletee kwa ile glasi ya mwanzo. Acha tu, hata kiu imeisha. Nini?
Jaribu ongea na mama, mwambie ukweli. Mama anamlaumu mtoto wa watu, na ili hali unajua kabisa wewe ndo na hiyo tatizo.
Mambo mengine unajua ni aibu kumwambia mzazi kama yule. Si kwamba sioni nani Nadia anavyoteseka na asimangwa, lakini sasa naanzaje? I can't bro, nimeshindwa.
We mwambie hivi, uhurumii mtoto wa watu anavyo kila siku anasimangwa simangwa hapo na mama. Mtoto wa watu anakosa amani. Kama umeshindwa, mimi ngoja nikamwambie mama basi.
Wacha nifikirie, mimi nitamwambia mama mimi mwenyewe, sawa?
Nakupa muda wa siku 2, usipomwambia mimi namwambia mama.
Sasa siku 2 za nini bro? Nimekwambia ngoja nifikirie, nitamwambia mama. Eh? Si jambo la kukimbilia hivi bro. Ah.
Dada zangu, kundi la huyu anaweza likaferi.
Una uhakika kaka?
Eh, nina uhakika.
Kaka samahani, habari za saizi?
Nzuri, kwani kuna shobo gani?
Kaka, sisi tumeibiwa. Kuna mkaka mmoja hivi anapenda kuvaa makofia. Yeye anamuita JB. Kanibia vitu vyangu vya duka, afu kaiba vya huyu vya saruni.
Ah, vitu virudi ama yeye mwenyewe ni mdiriti kabisa?
Usifanye hivyo kaka, kaka usimuue. Ukimuua tutapataje vitu zetu?
Ah, we nawe dada, we hai wa nini? We kama ukimpata, uwa maliza tu.
Ah, ni delete.
Maliza kile.
Sawa, mna shilingi ngapi? Wewe hujawaambia mimi nafanyaje hizi kazi bwana?
Tuna 10,000 kakaangu.
Wewe acha masiara. Alafu mimi usije ukaniletea madada kama hawa. Oya. Mimi nafanyia kazi shilingi 50,000 kwenda juu, maana hii kazi ngumu hii.
Eh, samahani kaka, tufanye hata 30 basi.
Tusivutane sana. Hebu tuma advance hapo.
Haya, taja namba.
Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndi haya sasa. Hivi we dada unajikuta nani kwenye hii nyumba? Yaani umetoka from nowhere, sijui ni kijijini, sijui umeokotwa wapi kule, umeletwa huku. Alafu sasa ni kama unataka kunipanda kichwani. Lakini haitawezekana. Maana hapa ni kwangu. Alafu hicho sijui ndio mimba sijui ni nini ambayo uko nayo. We mwenyewe una kiburi afu na madharau. Haujui hata kama unavyoenda kuzaa ufe na hiyo mimba yako. Ama hata ni juu umebeba. Kisikupe kiburi. Nimeona wengi wenye wajawazito. Hautakuwa wa kwanza. Lakini kwangu mimi kiburi kwangu abadan. Kwanza muangalie. Yaani umekuja tu umestiriwa humu ndani. Afu unataka kunipanda kichwani kwangu? Ah, dada. Hautoboi. Mimi mkorofi. Mama anakupa kiburi, lakini mimi mkorofi dada. Hapa kwangu hautoweza. Kwanza hata ushanikatishia muda.
Unalia nini? Nini unalia mwanangu?
Mama, si binti amenipiga.
Pole.
Yaani amenipiga vibaya mama.
Yaani Nadia amekupiga tasa. Amekupiga. Na wewe ni mtoto wangu, wewe ndio unategemea uniletee mjukuu. Amekuumiza.
Amenipiga sana ila hajaniumiza, na pia kanitukania wazazi wangu.
Anawajua wazazi wako? Huyu mwanamke leo atanitambua. Ili nakuja kukupiga. Yaani tasa anapiga mtu wako na mtu ndani ya tumbo.
Mambo Shem.
Wewe naye vipi?
Shem, mimi nakupenda, nakuhitaji.
Unaanzaje kunipenda shemeji yangu?
Kwani kuna sehemu imeandikwa kwamba shemeji hafai kumpenda shemeji yake?
Kumbuka wewe ni mke wa ndugu yangu.
Shem, acha utoto bana. Ni kipi ambacho uelewi hapa? Nakuhitaji Shem. Unatambua shida ya kakako. Alafu unavyoona mama anavyoninyanyasa humu ndani, ndio furaha yako. Kumbuka sifanyi hii kwa ajili yangu mimi. Nafanya hii kumfichia kakako aibu. Sasa sikia, ukikataa napiga kelele.
Niachie.
Sikia, afu kakako akikuja na mambo ulikuwa unataka kunibaka. Sasa chagua.
Huo mchezo naujua.
Si mchezo, nipo serious.
Niachie basi.
Nipo serious. Nakuhitaji. Tena sasa hivi.
Siri za ndoa zinaniumiza, nacheka mchana.
Mama, unajua mambo yako yamekuwa makali sana mama. Unachokifanya si kitu kizuri. Unafaa uwe na subira mamangu. Okay, pia mimi nahitaji nikuwa na mtoto. Lakini muda unafika mama. Acha kumgombeza yule binti kila wakati. Unajua anapokosa furaha pia mimi nakosa furaha mamangu. Tumeenda tumepimwa, tupo sawa.
Wewe umerogwa. Huyu mwanamke amekuroga. Yuko bure. Amekuroga wewe. Ndio maana una kiburi, usikii. Kichwa ngumu. Nakwambia huyu sio mwanamke unayo. Nyamaza wewe, unataka kuongea nini? Huyu sio mwanamke. Na huyu ataenda hivi karibuni. Na sitoki hapa ndani. Yeye nitahakikisha ameenda, nimekuletea mwanamke mwingine ndio niondoke niende.
Mama, Nadia hawezi toka humu ndani, maana siwezi ishi bila Nadia. Ule ndio mke wangu nayempenda.
Nyamaza! Nampenda, kwani wanawake wamekosa? Nakuuliza, wanawake wamekosa? Kama umeshindwa nikuletee. Kama ushindwe kutongoza nitakuletea.
Lakini mama, yote ni ya nini lakini? Ule ndio mke niliyomchagua mimi mama. Alafu mambo mengine mama yataisha tu.
Nataka wajukuu. Nataka wajukuu. Na hiyo mdomo. Hiyo mdomo unyamaze kabisa. Tafuta namna ya kuniongeleza mimi. Mimi ni mama yako na nimeongea.
Mama, mimi siwezi kaishi hapa ndani bila Nadia. Huyo ndio mke wangu nimemchagua.
Mimi kama sio mama yako, Nadia atakaa hapa ndani. Lakini kama mimi ni mama yako niliyekuzaa, Nadia atakaa ndani ya hii nyumba.
Mama, mambo mengine jamani mama. Humu hawezi toka Nadia mama. Mimi huyu ni mke wangu niliyomchagua. Siwezi ishi bila yeye. Siwezi mama. I can't.
Ndani ya ndoa.
Mama, mimi na jambo nataka nikueleze. Unajua dada Pauline ana mimba.
Ana mimba?
Eh.
Ya nani?
Sijui aliyempa mimba hiyo yenyewe.
Nini? Amefanya nini? Tulia sasa uniambie.
Kaka kachomwa.
Kachomwa?
Sijui aliiba nini.
Mama, mama. Mama, umekuwa nini? Baba! Mama, mama, umekuwa nini? Mama, baba! Baba! Amekuwa nini?
Amekuwa nini?
Kuna jambo nataka kukuambia, ila sijui utalichukuliaje au utalifikiriaje.
Unasemaje wewe?
Anayeficha maradhi kifo mumbwa. Si mimi ndo niko na shida, ila mwanao wewe ndiye ako na shida.
Muongo wewe, mwanangu mimi nilimzaa mwenyewe na nikamlea mwenyewe. Muongo.
Najua mamangu hautaniamini, ila nishachoshwa na kelele zako humu ndani. Nimechoka na yaani masimango yako humu ndani, maumivu yasiyokuwa na mwisho. Sasa iko hivi, mwanao jogoo wa wiki.
Mwanangu MJ.
Tena mwanawe MJ tangia nioe hatujawahi
Siri za ndoa zinaniumiza. Nani ataona? Nani ataona maumivu yangu? Nani atasikia kilio cha